Sit. Tuko katika session ya maombi. Tunataka kuomba, tunataka kusema na Mungu, tupate mwelekeo kidogo tunaposonga katika maombi. The Bible commands us to do everything with wisdom and understanding. So as we continue to pray, because today is our service of prayer, tusome Nehemiah chapter 6. Nehemiah chapter 6. Ukisoma story ya Nehemiah, alipatiwa responsibility na Mungu ya kurekebisha ukuta, malango yaliyochomwa na zilizobomolewa na maadui. Na alipofika kule alikutana na opposition nyingi, a lot of opposition. Maadui wengi waliosimama kusema kwamba hautafanya kazi hii. All the way from chapter 4, waliokuwa wanaitwa kina Sanballat wakamchekelea, wakamdhihaki. Ukisoma verse number 2 unaona vile wanasema, what are these feeble Jews doing? Will they, watu hawa wanafanya nini? Will they fortify themselves? Will they oversacrifice? Will they complete it in a day? Will they revive the stones from the heaps of rubbish, the stones that are burnt? Kina Tobia na Sanballat. Verse 3. Hata kile wanajenga, Tobia alisema hata mbweha ikipitia itaangusha ule ukuta. So tunasoma na mtumishi wa Mungu Nehemiah ambaye alipatiwa assignment na Mungu ya kurejesha ukuta huu na malango, na akakutana na opposition ama upinzani mwingi, jinsi vile sisi hata siku za leo tunaweza kutumwa na Mungu ama tunaweza kuwa katika assignment tofauti za kimaisha na tukakutana na magumu, hali ambazo zinatetemesha, tunaona tunaogopa. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema ananga challenges. Kila mtu ana challenge. As long as umezaliwa na mwanamke, we ni mwanadamu, no matter who you are, at some level, depending on assignment ulionayo, kila mtu ana changamoto zake. Bwana Yesu asifiwe. Nehemiah alichekelewa. Hii kazi unafanya hata mbweha zitaangusha. Mumechanganyikiwa, akili mbaya, maneno mingi ya kutisha moyo, ya kuvunja moyo. Just like situation ulio today zinazokuchekelea. Lakini I want to tell you something. Anasema nilikuwa kijana na sasa niko mzee, Na sijaona mwenye haki ameachwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Throw us more to Jesus. Zinatutupa kwa Kristo zaidi. The more zinakuja kama mafuriko, na wewe unakimbia kwa Mungu. Hatari inakuanga wakati ule mambo yanakuja na unakaa chini, utamaliziwa hapo. Lakini hatari zikija na ukimbie kwa Mungu, utakuwa salama, utakuwa salama. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka msaada wa katika Bwana. Tainua macho yangu. Toa hizi bass, patie sharp sound. Milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Let me tell you something. Niamini tu vile nakwambia. Hakuna mtu amwaminiaye Mungu ataaibika. Unaweza kuwa una nguvu, una chochote, lakini kama imani yako iko kwa Mungu, furahia, wewe ni mshindi. No matter the mountain, no matter the valley. Praise God. So tunapokwenda kusimama kuomba, tuna pointi tatu leo. Pointi ya kwanza, 6 verse 9. Nehemiah chapter 6 verse 9. Hiyo ndio pointi yetu ya kwanza. Nehemiah aliomba ombi ili akasema, for they all were trying to make us afraid. Their hands will be weakened in the work and it will not be done. Walikuwa wanachekelewa, wanaambiwa mikono yao itachoka na watashindwa na ile kazi. I like the last part of this verse. Nehemiah says, now Lord, O God, strengthen my hands. Mtu aseme, E Bwana, nitie nguvu. Sema tena, E Bwana, nitie nguvu. So tunaenda kuambia Mungu, because msaada wetu uko kwake. Tukizunguka hivi kona zote, hakuna msaada pengine. Msaada wa kweli unapatikana kwa Mungu. Sema amen. Nehemiah walitishwa, walichekelewa, walinenewa maneno, hata wakawa threatened. Na akaambiwa hata hii mikono wanafanya kazi nayo itachoka.
na watashindwa na ile kazi. Hivyo hivyo ndivyo shetani anakutarajia tu uchoke na ushindwe. Sema sitachoka. Sema e Mungu nitie nguvu. That is our prayer number one. Because kila mmoja wetu hapa kuna sehemu ambayo una assignment ya Mungu. Una assignment Mungu amekupatia. Akasema fanya hivi, pitia hapa, shikilia hii, hivi na hivi na vile. Na katika ile assignment kuna wakati mwili unachoka. Kuna wakati mambo inakaa you cannot explain. Because hata Yesu mwenyewe alifika mahali akaambia Mungu, kikombe hiki niondolee. Bwana asifiwe. Kumaanisha kila mwanadamu ana siku na saa unasikia kuchoka. Baba nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Hizi skrini zenu hazioni, iko shida gani? Every man has a day time. Unasikia oh Jesus, Jesus, oh, please strengthen me. So we are here like Nehemiah today. Tuna assignment kubwa. Una safari mrefu, hata ndio unaanza maisha, ndio unaanza assignment ya Mungu kwa maisha yako. Ask God for strength. Mwambie Mungu kama Nehemiah, nitie nguvu, strengthen me Lord. Nakataa kushindwa, nakataa kuaibika. Msaada wangu uko kwako Bwana. Strengthen me Lord. We are going to cry to Jesus. Na maandiko inasema naye husikia kilio cha mwenye haki. Point number 2. Utamwambia Mungu Luka 17. Number 2. Because kuna wakati unashindwa, nayo hii itafanyika namna gani? Where is the way? Wanafunzi walikuwa kwa hali kama hii. Ya kwanza tunamwambia Mungu nitie nguvu. Ya pili tuko Luka 17. Yesu aliwaambia hivi, take heed to yourself. If your brother sin against you, rebuke him, and if he refuses to repent, forgive him. If he repents, forgive him. And if he sins against you 7 times in a day, and 7 times in a day, he returns to you saying, I repent. Yesu akasemaje? You shall forgive him. Yani Yesu anamaanisha kuna assignment zingine ambazo Mungu atakupatia na ukiziangalia hivi unashindwa. How will this come to pass? How on earth? Unakuja na kusamehe. Next minute tena, next minute tena, next minute tena. How? How will it happen? So kuna assignment zingine Mungu amekupatia licha ya kutiwa nguvu, unaangalia hivi unasema for sure. How? Because wanafunzi walishindwa. Yesu anaposema akija mara saba, 7 times, samehe. Maandiko inasemaje? Soma hapo chini uone. Verse number 5. And the apostle said to the Lord, increase our faith. Bwana, kama kazi ndiyo hii, basi niongezee imani. Licha ya kutiwa nguvu, Kuna kuongezewa imani, macho yafunguke kuona mbali. Because unaweza kuwa na nguvu ya kufanya mambo, lakini usipoona kule unaenda mbali. Na imani isipoongezewa, because imani ndiyo kila kitu. Determination, ile expectation, ile matarajio iliyo ndani yetu ya kwamba itafanyika, itafanyika. Hiyo bidii, hiyo matarajio isipoongezeka, hata kama uko na nguvu, unaweza kuzimia. So wanafunzi waliposikia Yesu akisema mara 7 70 samehe, it looks like impossible mission. Ni kama hii haiwezekani. Sasa hapo kutakuwaje? Hata kama niko na nguvu jamani. How? Prayer number 2, you need more faith. Imani zaidi. In short, unahitaji nguvu ndani zaidi inayokusukuma uwe na matarajio zaidi ya kwamba no matter vile inakaa kubwa, una msukumo unaosema itafanyika, itatendeka. Increase our faith. Sababu hapo nyuma Yesu anasema mara 7 70. Ukifanya hiyo hesabu 7 times 70 ni mara ngapi? 400 and yani mara hizo kwa siku moja unasamee, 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 unasamee. In short, it's talking about ability to do what ordinary seems impossible. So we are here to pray and ask God, increase my faith, Lord. In short, Bwana niongezee matarajio. Hata kama niko na nguvu, matarajio yangu iongezeke ya kwamba itafanyika. Na unitie nguvu kungojea mpaka nione imetendeka. Simpe Yesu makofi mazuri sana. Point number 3, Mark chapter 9. Point number 3, Mark chapter. Ni mzuri kuomba na neno ya Mungu. Usisimame tu kuomba tu Yesu. No, no, no. Quote maandiko. Quote maandiko. Mwambie wanafunzi walipoona ni kama iwezekani, waliitisha imani zaidi. Bwana Mungu, kile kilikuwa kizuri kwa wanafunzi, leo hii ni changu, ni kizuri, niongezee imani. Kuna assignment hapa, niongezee imani. Utatoka hapa ukiona mbali. Utatoka hapa utalala uone maono. Tuseme amen. Mark chapter 9, our last point of prayer, because we need to pray. Habari ya mtu huyu alileta mtoto kwa wanafunzi aombewe, lakini wanafunzi walishindwa. Yesu akaja akakuta wanajibizana pale, akauliza iko shida gani? Ule mtu akasema, nilileta kijana huyu ana maroho chafu, lakini wanafunzi walishindwa kumwombea. Yesu aliwakemea, nitaishi na nyinyi kwa muda gani, kizazi kisicho na imani? Mleteni kwangu. 24. Mark 9:24. After Yesu amenena mambo mengi, na verse 23 inasema, Jesus said to him, if you can believe, all things are possible to him that believe. Verse 24, immediately the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe, help my unbelief. Point yetu ya mwisho ndio hiyo. Ni kweli Mungu, najua, ninaamini itafanyika, lakini nisaidie kuondoa yale mambo yanapunguza imani yangu. Na kuambianga katika maombi unayoomba, please usisahau kudeal na weakness yako. In short, this prayer ya mtu huyu anamaanisha nisaidie Ondoa weakness zangu. Never forget your weaknesses when you go before the Lord. Ask him, Father, Jesus, oh God, help me overcome my weakness. Weakness ni nini? Weakness sio dhambi. Weakness ni tule tudhaifu tudogo tudogo tunasemwa Solomon 2:15. Tule tumbwea tudogo tudogo. Kulala tu bila kusoma neno, bila kuomba, kuongea sana. Too much talking can be weakness. Hallelujah. It can be weakness because shetani anatumianga hiyo weakness kupanda dhambi. Unaongea sana, una realize umedanganya, umefanya dhambi. So tutaanza na hiyo. Mwambie Mungu, hebu tusimame sisi wote, tusimame mbele ya Mungu. It is time for prayer. Today, wiki hii yote tumeambiwa tukuje maombi. Hata kesho ikifika saa 11 jioni, kuja maombi. Kuja maombi. We are here for prayer. Hallelujah. Jumapili iliyopita tulinenewa maneno ya Roho Mtakatifu msaidizi. Na neno inasema, anamwambia Ezekieli, nitaweka roho wangu ndani yako ndio uweze kushika amri zangu na kuzitii. Kumaanisha hatuwezi bila msaada wa Roho Mtakatifu. That's why tumekuja leo tupige magoti, tulale chini, tuombe, tumwambie Mungu. Kwanza, kama ule mzee alimwambia Yesu, nisaidie kushinda weakness zangu. Because unbelief could be a weakness. It simply means weakness. Ule udhaifu ambao unapunguza kidogo kidogo imani yako. Udhaifu kama kuongea sana, weakness. Anza na hiyo weakness yako. Kila mtu anajua weakness yake ni nini. Mungu, help me overcome my weakness. Lord, I believe. Lord, I believe. Lord, I believe. Help me overcome my unbelief. It means our weaknesses. Mungu tusaidie kushinda maudhaifu yetu. Sababu tusipodili na weaknesses zetu, dhambi itaingia. Ukimaliza hiyo, mwambie Mungu point number 2. Vile nimekuambia, Bwana nitie nguvu. Nehemia aliomba hivyo, Nehemiah 6:9. Oh Lord, strengthen me. Because wengine wetu tuko na assignment. Kuna ile kitu Mungu anataka ufanye. Kuna safari ile Mungu anataka utembee na ni mbali. Kama Elijah, unahitaji mkate na maji kutoka kwa Mungu, si kwa mwanadamu. Maandiko nasema akaambiwa, amka ule na unywe upate nguvu ya safari. Because assignment ni kubwa. So after umedili na weakness, mwambie Mungu kama Elijah, nahitaji nguvu. Nitie nguvu Bwana. Strengthen me Lord. Strengthen me. Na ya mwisho tunamwambia Mungu, More faith. More what? More faith. Matarajio zaidi. Nitie nguvu katika matarajio yangu. Strength ya moyoni ya kutarajia Mungu atatenda vile ameahidi, ya kutarajia nitafika salama, nitaona mwisho vizuri, nitakamilisha safari vizuri. Strengthen my faith, Lord. Nisishindwe. So we are simply going before the Lord and telling him, Lord, without you, we cannot make it, Father. We cannot make it. Help us, Lord. Saa ingine nikikumbuka ile mambo Mungu hunionyesha, kama crusade moja niliona nchi za mbali, miaka inakuja, it makes me to sleep and cry. How? Lord, itakuwaje Mungu? How, Lord, please, without you, how? Without you, Lord. This is a prayer I want you to make. Kuna ndoto Mungu alikuonyesha, ukajiona kule unaenda, kile utafanyika, ukajiona some years to come, what God wants you to be. You are here now to ask God, without you, Lord, how will I make? How will I be there? I need strength. I need more faith. I need to overcome my weakness. These three things. Are you ready for prayer? Na una quote maandiko. Quote Nehemiah alipoomba hiyo. Maandiko inasema walitiwa nguvu mpaka wakamaliza safari. Ile kazi Mungu aliwapatia. Hata mimi nitamaliza. Nitie nguvu. Strengthen me, Lord. In Jesus' name. Hallelujah.